Dickson Mhilu na David Kameta Duchu wamefanya nini? Ungana na mimi Rehema Kavishe kwa undani zaidi ya taarifa hii kwamba kujua kwamba wachezaji hawa wamefanya nini. Yawezekana jina la Duchu ndani ya kikosi cha Msimbazi likawa sio ni kwa mara ya kwanza, na tunajua kabisa huyu ni mchezaji wa Simba Sport Club, lakini anakipiga kunako klabu nyingine kwa mkopo. Kumejiri nini huko? Unaambiwa kwamba mabingwa wa nchi Simba Sports Club wapo mawindoni kusaka beki wa kulia mzawa atakayesaidiana na Shomari Kapombe baada ya Israel Mwenda kushindwa kutoa changamoto kwa fundi yani kumpa changamoto, kumchallenge fundi huyo. Hapa namzungumzia Shomari Kapombe, ambapo majina mawili ya Dickson Mhilu na David Kameta Duchu ndio yapo mezani. Inaelezwa baadhi ya mabosi wa Simba wanataka kumrudisha tena Duchu kikosini akitokea Geita Gold alikokuwa kwa mkopo, lakini wengine wanaamini uwezo wa kinda wa Kagera Sugar Dickson Mhilu ndio mbadala sahihi wa Shomari Kapombe. Je, Simba wanalipi? Yani watafanya jambo lipi? Unahisi kwamba nani ambaye atakuwa sahihi kwa kumtazama kinda huyo kutokea kule Kagera Sugar, namzungumzia Mhilu, ama kwa upande wa David Kameta aka Duchu? Je, nani ambaye anaweza kukiki vishindo vya Shomari Kapombe? Kama ambavyo tunajua Duchu tayari alikwisha kuwa kikosini na pia yeye alishindwa na ndio maana akatolewa kwa mkopo. Vipi ameshakwenda kuiva, ataweza akirejea ataweza kuweza kushindana na beki huyo hatari wa upande wa kulia Shomari Salum Kapombe, ama itakuwa vipi? Tunaona kwa upande wake kweli imekuwa ni changamoto sana, hakuna mchezaji anaweza kukidhi nafasi hiyo hata anapokuwa ameumia basi wanaokip nafasi yake wanakuwa hawana uwezo mkubwa kama ambao wanao Shomari Kapombe, na Simba wanamtaji beki ambaye atakuwa na uwezo zaidi ya Shomari Kapombe ili kuweza kumchallenge Shomari Kapombe. Vipi itakuwaje? Una wazo lipi? Una nini? Nini maoni yako? Na ndio maana basi tukakuwekea sehemu ya kutoa maoni yako, kutoa dukuduku la kwako la moyoni hapo chini, basi utaweza kutuambia kati ya mabeki hao wa kulia wawili wakiwa ni wazawa Dickson Mhilu pamoja na David Kameta, unahisi ni nani atakuwa sahihi kutua ndani ya kikosi cha Msimbazi na kuweza kukabiliana na changamoto za Shomari Kapombe?